Tukiendelea ni kwamba hatua ya bunge la kitaifa ya kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba kuashiria kura ya maamuzi huenda ni kioo cha urathi wa Rais Uhuru Kenyatta katika siasa za eneo la Mlima Kenya. Pendekezo la kubuni maeneobunge 70 zaidi litawezesha eneo la Mlima Kenya kupata viti 17 vipya vya bunge na hivyo basi kufikisha ukingoni manung'uniko ya viongozi wa eneo hilo hasa kuhusu ukosefu wa usawa katika uwakilishi na vilevile ugavi wa rasilimali. Na jinsi anavyotuarifu John Kioria, hatua ama hakuna kitakayoyumbisha azma ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutimiza lengo la kisiasa katika ngome ya eneo la Mlima Kenya.
Mnamo mwezi Januari mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa eneo la Mlima Kenya katika ikulu ndogo ya Sagana kuwashawishi kuunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 almaarufu mswada wa BBI. Hii ni baada ya kuchipuza kwa tetesi kuwa mswada huo hauungwi mkono na utaangusha kwenye mabunge ya kaunti. Rais alitoa wito kwa viongozi hao kuunga mkono mswada huo kwani utashughulikia masuala ambayo ni muhimu kwake na wakazi wa eneo nzima la Mlima Kenya. Swala la ukosefu sawa kwenye uwakilishi na ugavi wa rasilimali lilichipuza. Na huku kura ya maamuzi ikibisha hodi, Rais Kenyatta huenda amesimika mamlaka yake katika ngome hiyo kupitia mapendekezo kadhaa ambayo yatanufaisha eneo hilo. Kati ya maeneo bunge 70 mapya yaliyopendekezwa kubuniwa, eneo la Mlima Kenya litapata viti 17 zaidi, ambapo kaunti ya Kiambu itakuwa na maeneo bunge 6 mapya, Nakuru matano, Meru mawili na Kirinyaga, Embu, Murang'a na Laikipia kupata eneo bunge moja zaidi.
People's clamor for "we need one of our own" then is reduced because the benefits you have are constitutional. They're not coming to you because you have a leader at the top. And that is true of every other community. And more and more as Kenya develops, we want to run away from the natural relationship between who sits in the office of the president and your entitlement to resources. Constitutionalize, institutionalize the process by which people get benefits of our resources.
Eneo bunge la Ruiru katika kaunti ya Kiambu litagawanywa kwani ni mojawapo ya maeneo bunge makubwa zaidi humu nchini likiwa na idadi ya watu 490,000 na zaidi ya wapiga kura 1,000 waliosajiliwa. Eneo bunge hilo limekuwa likipokea shilingi milioni 100 kila mwaka fedha za hazina ya CDF sawia na eneo bunge la Lamu Mashariki ambalo lina idadi ndogo ya watu takriban 30,000 na wapiga kura 11,635 waliosajiliwa. Viongozi katika eneo la Mlima Kenya wanadai kuwa maeneo bunge 17 mapya yatasaidia kutatua swala la ugavi duni wa rasilimali za kitaifa. Mgao wa kitaifa kwa kila mtu kwenye kaunti ni shilingi 6,000 kuanzia mwaka 2013. Viongozi wa kisiasa katika eneo hilo wanadai kuwa kaunti zilizoko eneo la Mlima Kenya zimechengwa kifedha, kwani kaunti ya Murang'a iliyo na idadi ya watu 590,000 hupokea mgao wa shilingi 3,800 kwa kila mtu, ilhali kaunti ya Lamu hupokea mgao wa zaidi ya shilingi 20,000 kwa kila mtu, ilhali ina idadi ya watu 143,000. Katika kipindi cha sasa cha kifedha, kaunti ya Murang'a ilipokea mgao wa shilingi bilioni 6.2 huku Lamu ikipokea mgao wa shilingi bilioni 5. Kulingana na mfumo uliokuwa wa tume ya ugavi wa mapato kwa kaunti kulingana na ukubwa wa eneo, viongozi wa eneo la Mlima Kenya wanadai kuwa eneo hilo lilipoteza shilingi bilioni 55.
The idea is to have, yes, to recognize all other factors that are important in our general life, but to say at the end of the day, when we are talking resources, we're talking about people. And so we need to ensure that we profile population higher, not as the only factor, but as a critical factor, which unfortunately has been downplayed.
Tume ya ugavi wa mapato sasa inatumia mfumo ulioidhinishwa na bunge la Seneti mwaka uliopita baada ya mjadala kuhusu mfumo kudumu kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili. Pendekezo kuhusu ufanisi kwa wote litachochea uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo na ufugaji kwa manufaa ya wakulima wa humu nchini. Wakulima wa majani chai na kahawa katika eneo la Mlima Kenya na kote nchini wamekerwa na mapato duni kutokana na mazao hayo na kushutumu makundi ya walaghai kwa kuwapunja. Kenya kwa sasa inasubiri kwa hamu kura ya maamuzi, bunge la Seneti likitarajiwa kupigia kura mswada wa BBI wiki ijayo.